Funika macho yako. Umekata tamaa, umevunjika moyo, umetamka maneno haya, umesema heri ya watu waliokufa kuliko tunaoishi. Kwa nini? Kwa sababu siongelei kwenye maiki, kwa sababu damu yako imezoeleka kusoma maisha fulani katika maisha yako. Damu yako inasoma mikosi. Ulikuwa na mipango lakini haipangiki, una malengo hayatimii, unatamani level fulani lakini bado uko Lodebar. Unatamani level fulani ya maisha. Mephibosheth alikuwa Lodebar, lakini level yake ilikuwa ni kukaa ikulu. Kuna maisha unaishi sio level yako, na umefika wakati umesema yamkini Mungu ndivyo alivyonipangia. Hapana, magonjwa kwako imekuwa ni kawaida, sio level yako. Taji ulio nao kila mwaka sio level. Damu yako, damu yako jioni ya leo isome damu ya Yesu aliye hai. Kuna madhabahu ya ukoo wenu imeshika baraka yako. Unaishi kama walivyoishi baba zako, vile walivyoishi babu ndio waliishi kina baba, na wewe unaishi hivyo, na watoto wako wanakwenda ukoko. Jioni ya leo ninakwenda kuomba, Jehova, damu yako iliyomwagika pale msalabani ninataka isome kwa maisha ya mama yule, ya baba yule, ya kijana yule, ya binti yule, mtoto yule. Ninamtenganisha jioni ya leo na damu ya ukoo ya mizimu ya kwao. Anatamani maisha yake yabadilike, na anapokupokea wewe unamfanya kuwa mwana wa Mungu, na Mungu ni mfalme wa wafalme. Kwa hiyo huyo anafanyika ni mtoto wa kifalme. Anatakiwa aishi maisha ya mtoto wa mfalme, afanye anachotaka, avae anachotaka, apate anachotaka. Ukiwa umefunika macho unasema, Mchungaji Mwahangila, ninataka huyo Yesu anifanye niwe mwana wa Mungu, nimpokee yeye, niokoke, damu yangu isome damu ya Mungu ili maisha yangu yabadilike. Unasema nimechoka na maisha haya, matatizo kila siku, imezoeleka, hata majirani wanakufahamu kwamba ni kawaida yake, wanaelewa ya kwamba ni kawaida yake. Laosikadila makushaka, jioni ya leo ninakutenganisha na hiyo damu, ninakuambatanisha na damu ya Yesu aliye hai. Unahitaji Yesu aingie kwako sasa. Damu yako isome damu ya Yesu. Inua mkono wako juu. Unamtaka Yesu, unasema nataka huyo Yesu, nataka niokoke. Unasema Mchungaji Mwahangila, ninataka maisha. Inua sana mkono wako, ninataka niombee. Unasema nimechoka na maisha. Umesema kama ni hela kwa mitume na manabii nimepigwa. Kwa nini? Sio kwa sababu ya makosa yako, ulikuwa unatafuta msaada. Umeingia hata maeneo ambayo hayaingiliki. Na unasema jioni ya leo, bora bosikadila makusha. Wanakwaya, simama jirani na hao watu, jichanganye. Ninamuona Yesu, ninaona kuna watu wanabadilishwa, na ninataka nikuambie ndani ya miezi 6 kuna jambo linakwenda kufanyika kwako. Come on glory, come on, come on. Angalia mikono ya watoto wako, wamechoka, wamechoka Yesu, wamechoka, wamedharauliwa, wamenyoshewa vidole, wanataka badiliko. Na jioni ya leo wape badiliko. Tunawatenganisha na damu za ukoo wao, tunaambatanisha na damu ya Yesu iliyo hai. Ukiwa umenyosha mkono wako, ninaomba uchukue hatua 1 2 3, sogea kwenye hii madhabahu hapa mbele. Watoto msimame hapo hapo. Naomba.